Juza tunazianza taarifa za kimichezo, lakini nimekuambia kwamba tuko na mgeni humu ndani na ni fitness coach wa IAA Sports Club. Huyu ni Julius Benedict, wengi wanamfahamu kama Joe. Moja kati ya kijana niseme ambaye anaendelea kutengeneza ile fitness ya team ya IAA Sports Club kuelekea michuano ya ligi ya daraja la pili ambayo inaanza kupigwa mwezi Novemba ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa. Nimekujuza kama una swali lolote kwa fitness coach unaweza ukatuuliza hapo kupitia YouTube channel yetu ya iaamediatz, na mimi nitaenda kumuuliza coach hapa na kuweza kushare baadhi ya idea ambazo tuko nazo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Bana Joe, mambo vipi mzee wangu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa, harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Basi tunafurahi sana kuwa na wewe leo na taarifa zako tumezipata. That's why tumekualika pia kwenye The Scoreboard. Tunasikia kwamba moja kati ya kitengo ambacho kina moto ndani ya IAA Sports Club ni pamoja na eneo la fitness. Tunaambiwa kwamba bana mtu mzima Joe kwa namna moja au nyingine ameendelea kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa fit ili kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kukaa sawa.
Kabisa.
Tupitishe kwanza kwenye CV yako. Umefika ndani ya IAA Sports Club, I think umesajiliwa mwaka huu, si ndio? Lakini natamani kufahamu sehemu mbalimbali ambazo umepita na kile ambacho ulikuwa unakifanya pia na mambo yalikuwa yanaendaje.
Mi safari yangu siwezi kusema ndefu sana wala fupi sana. Katika sehemu ambazo nimepita sehemu nyingi. Lakini sehemu nyingi hazikuwa official sababu nilikuwa pia huku nasoma, huku naendelea. Kuna timu moja inaitwa GD Mafil Maputo. Ipo Msumbiji, Mozambiki. Ipo ligi daraja la kwanza. Nilipita pale, nilipita pia kuna sehemu sasa ndio hizo nyingine amesema ambazo hazikuwa official. Nilipita Mashujaa pia. Kwa kipindi kifupi cha pre-season tu kwa ajili ya kuandaa timu. Pia nimepita Simba Sports.
Iteme tu, itoe. Fresh. Hapa.
Ya, nimepita pia Simba Queens. Ya, ndo baada ya kutoka Simba Queens nimefanikiwa kuingia hapa IAA Sports Club.
Yeah, of course nilisikia issue ya kupita Simba Queens pia. Na moja kwa moja tulizungumza kwa kina kwa sababu nina maswali pia. Unajua Simba Queens ni timu ya wanawake au ni timu ya kina dada, lakini when it comes kwenye IAA Sports Club ni timu ya wanaume.
Ndio.
Nilitamani tu tuzungumzie eneo la fitness lina nafasi gani kwenye kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Unajua kipindi cha nyuma huko fitness coach mlikuwa it's like kama hamzungumzwi sana, lakini kwa sasa hivi naona timu nyingi sana ambazo zina malengo makubwa na zinatamani kufika mbali zina watu kama nyie kwenye hii tasnia ya mpira wa miguu.
Unajua mwanzoni yani imekuwa ni kama vile mgawanyiko wa kazi, sababu zamani ilikuwa ni head coach, yeye ndo fitness coach, yeye ndo goalkeeping coach. Lakini wenzetu baada ya kuona kwamba fitness inaweza kuwa ni department ambayo inajitegemea, kwa wakaamua sasa kuiweka fitness kama fitness. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi ni it's like kama kumekuwa na transformation fulani ambayo imefanyika kwenye football. Na kitu kingine ambacho nimekiona pia kwenye baadhi ya timu nyingi sana kwa sasa hivi naona it's like kama wamewaamini zaidi vijana kwenye eneo hili la fitness. Nimejaribu kuangalia timu kama Simba Sports, tunamuona kocha wake wa fitness ni kijana na ni moja kati ya kocha ambaye anazungumzwa zaidi kutokana na the way ambavyo anaendelea kutengeneza utimamu wa wachezaji na timu nyingine mbalimbali ambazo tumeendelea kuziona. Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha hizi timu zinaendelea kuamini zaidi vijana kwenye eneo la fitness tofauti na maeneo mengine ambayo tunaona makocha ambao wana umri kidogo wanafundisha huko?
Unajua fitness kwanza mtu lazima, lile neno lenyewe kwanza fitness, kwanza mtu uwe fit.
Lazima uwe fit wewe kama wewe.
Kwa hiyo sasa unaweza ukatoa mazoezi ambayo let's say ni magumu. Wewe mwalimu ukionyesha demo labda inabidi uruke. Kwa hiyo mwalimu kaonyesha demo. Kwa hiyo nadhani pia vijana wamechukua nafasi kubwa sababu pia hivyo, sababu wewe mwalimu ukifanya demo inamaanisha pia yeye mchezaji kwamba mwalimu kafanya hivi, inamaanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni sababu ya vijana wengi kuaminiwa na kuwa ma fitness coach.
Sawa, tulikuona Simba Queens, si ndio? Kilikuwa kinawaka. Nimejaribu kupitia peji zako na sehemu tofauti tofauti. Of course ni mtu ambaye uko serious sana kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Lakini natamani kufahamu utofauti wa kuwa katika eneo la fitness kwenye timu za wanawake na wanaume imekaaje, hususan katika yale mazoezi ambayo unakuwa unawapa pia.
Of course level ni tofauti. Unajua watoto wa kike na watoto wa kiume level yao ni tofauti. Kwa hiyo pia hata kwenye kufundishwa, yani kuna zile level kwamba maybe let's say zoezi fulani kwa watoto wa kike level yao ni sehemu fulani na watoto wa kiume level yao sehemu fulani. Kwa hiyo unabidi sasa wewe kama mwalimu uweze kudetermine kwamba nipo sehemu gani au level gani ya watu ambao nawafundisha, ndo na wewe unaweza kuwa train.
Kuna changamoto yote ulikuwa unapitia kipindi ambacho uko Simba Queens? Unajua wale ni watoto wa kike. Yaani kuna ile namna unakuta labda siku hiyo mtu mzima Joe yani ameamka anasema leo bana ni tizi tizi, alafu mwisho wa siku labda kuna, unajua dada zetu mambo ni mengi. Like unaona kabisa changamoto inakuwa hivi. Ni tofauti na ukiwa kwenye timu ya wanaume, mtu akiwa anazingua unaweza ukamuita ukamind na vitu kama hivyo. Kule pia mnafanya vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba hamna kupuuzia mazoezi na vitu kama hivyo, au mnaenda nao vipi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yamekaa sawa?
Of course hamna sehemu ambapo hamna changamoto, lakini kwenye timu za kike lazima kuwe na viongozi ambao ni wa kike, let's say tuseme labda madaktari. Unaona, kwa hiyo mimi lazima nichukue ripoti kwanza kwa madaktari kwamba leo watu wameamkaje au kuna mtu ambaye hayupo sawa.
Hawa watu wako vipi? Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Bila kuchukua taarifa ya madaktari unaweza ukashangaa mtu anapoteana kwenye mazoezi.
Of course unaweza ukamwambia mtu afanye mazoezi kumbe yeye anahisi maumivu au ameumia au hajaamka sawa. Kwa hiyo sasa wewe usipochukua ripoti inamaanisha unaweza ukahisi labda mchezaji anafanya makusudi au vipi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo lazima nichukue ripoti kwanza ndo nije kwenye uwanja wa mazoezi.
Bana, ndani ya Sports Club, of course wewe ndo fitness coach na wewe ndo unahakikisha kwamba wachezaji wanakuwa fiti, si ndio? Litamani unipitishe kwenye yale majukumu yako kwa haraka haraka, majukumu yako makubwa. Tunasikia tu fitness coach, tunajua kwamba wachezaji wawe fiti, lakini Joe ana majukumu gani hasa kwenye timu kama fitness coach kwa haraka haraka?
Of course fitness ni pana na fitness haianzi au kuishia tu mnapofika uwanjani. Fitness ni pia kuanzia nutrition, yani kile ambacho wachezaji wanakula, namna yao ya kupumzika. Kwa hiyo hivyo vyote na deal navyo pia tunapofika uwanjani, mimi ndo kazi yangu kuwaandaa wachezaji. Unaona, yani ile tuseme warm up, mimi ndo inakuwa kazi yangu kuandaa wachezaji, kuwaweka sawa miili yao ili waweze kuendelea na program za mwalimu.
Bana, nasikia moto umewaka sana kwenye kambi. Unajua mimi nafuatilia, nasikia bwana mshikaji Joe yule ni hatari akiwa uwanjani, hata kiutani, na of course ndo maana ya fitness. Lakini kile kinachozungumzwa kwamba fitness coach Joe ana hatari sana when it comes akiwa na wachezaji, akiwa anawaweka fit. Hili ni kweli na mbona kama watu wanaanza kuogopa sasa?
Hamna, unajua inapofika sehemu ya kazi lazima mtu uwe serious na kazi yako. Huwezi, yani we, yani kazi ambayo inakufanya wewe unaendesha maisha mengine. Huwezi ukafika ukaanza kucheka au ukaanza, japokuwa hizo moment za kufurahi
Siongelee kucheka, mimi naongelea mazoezi yale ambayo unayatoa.
yani sasa ndo hapo sasa ndo nakwambia kwamba yani huwezi kawa upo yani sehemu ya kazi ukawa haupo serious. Lakini mi nadhani tu ni mpangilio mzuri wa mazoezi. Sawa? Mpangilio mzuri wa mazoezi, lakini hamna kitu kipya kusema kwamba labda kuna zoezi jipya au nini, hapana. Either tu ni teknolojia. Unajua zamani kidogo na sasa hivi teknolojia kidogo imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti.
Kwa hiyo kidogo labda mtu unaweza kuta kitu fulani hajazoea kukifanya kwa na kifaa fulani. Kwa hiyo sasa unapombadilishia yeye mindset yake ile anakuwa tayari kashajiwekea labda hichi kitu mbona ni kigumu, lakini sidhani kama kuna kitu kipya.
Mambo ni yale yale.
Mambo ni yale yale.
Bwana sasa ni mpangilio.
Mpangilio tu. Mpangilio tu yani wewe unapopangilia kazi zako vizuri lazima watu wakae kwenye mstari.
Okay, lakini hichi ninachokizungumza naona kisikia sikia pia. Watu kutoka kwenye mazoezi bana, kocha leo tizi lilikuwa tafu eh?
Of course, yeah, nasikia.
Na wanasemaga sasa ukiwa kocha wa fitness ukisikia kwamba tizi ilikuwa tafu, kesho unaenda kuongezea zaidi ili mambo yakae vizuri. Nasema kumbe pale nilipopagusa leo watu wameelewa, sasa inabidi uongeze dozi zaidi kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa vizuri zaidi.
Of course kurudia ni kitu cha kawaida, lakini haimaanishi kwamba wachezaji wanavyosema wanaumia ndo na wewe unaenda kuongeza tena dozi.
Dozi juu.
Hapana, yani ni program tu kwamba labda kipindi hichi ni kipindi cha mazoezi magumu, kwa hiyo unakuwa tu yani ni consistency yako vile vile, lakini huwezi tuseme labda tupo kwenye kipindi cha ligi alafu wewe unatoa mazoezi magumu eti kisa wachezaji wanalalamika.
Of course, kwa hiyo mazoezi yanatolewa kipindi ligi imeanza na kwenye pre-season ni vitu viwili tofauti.
Kwa ya pre-season na ligi inavyoanza inakuwa ni tofauti, kwa sababu ligi inapoanza lazima unakuwa inabidi umaintain ile fitness ya wachezaji isishuke, ili kuweza yani kuwa ni consistency kwenye ligi, sababu unapowapa wachezaji mazoezi magumu kipindi cha ligi inamaanisha hawezi kuperform 100% katika mechi.
Bana sawa, uwezo wa wachezaji mlionao, tunafahamu kwamba Sports Club inaelekea ligi daraja la pili na of course usajili umeshakamilika, wachezaji wote mko nao kambini na mmeendelea kukiwasha ili kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri kwenye second league ambayo mnaielekea. Uwezo wa wachezaji wenu kama benchi la ufundi uko vipi, na kama fitness coach mpaka sasa umeridhishwa kwa asilimia ngapi kwamba hawa wachezaji tukienda nao ligi daraja la pili tuna uhakika kabisa tunaenda kuiongoza ligi na kuhakikisha tunafanya vizuri kwenda hatua nyingine inayofuata?
Yani ili niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa, maana wachezaji ambao wapo tulionao yani ni level tu ndo ambayo inatutenganisha, lakini ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza level yoyote, wanaweza kucheza kabisa.
Mpaka ligi kuu wanacheza kabisa.
Yani ni hichi kitu ambacho
Yaani leo tukiomba mechi ya kirafiki IS Sports Club na Young Africans Simba au Singida Azam, mnakichafua vizuri kabisa.
timu inacheza vizuri kabisa, ni kabisa. Maana timu yani kuanzia benchi la ufundi, kuanzia yani mpaka wachezaji ase. Yani ni level tu ambayo inatenganisha, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri sana, niweze kusema hiyo. Yani nisiweke maneno mengi kusema kwamba huyu
Del Piero alizungumza hapa akasema kwamba alisema asipochukua ubingwa ligi daraja la pili na kusogea hatua inayofuata tumtafute. Yaani inabidi adaiwe kwa kiasi kikubwa kwa sababu yeye kama kocha mkuu amejiamini na amezungumza. Nikasema nikugusie na wewe kocha wa fitness, japokuwa kocha mkuu alishazungumza pia.
tusiongee sana, yani kikubwa tu ni tuombe uzima.
Uzima tu ndio uwepo na ligi ianze.
Na ligi ianze.
Yaani vingine vyote tunaviacha pembeni.
Hivyo vingine tuviache pembeni.
Bana, sasa tuko na Julius Joe, si ndio?
Yeah.
Ni fitness coach wa IS Sports Club ambaye tunazungumza naye kupitia The Scoreboard, na anakuambia kabisa kwamba kwa kikosi ambacho IS Sports Club wako nacho na yale mazoezi ambayo wanaendelea kuwapatia vijana katika kipindi hichi cha pre-season wakiwa wanajiandaa na ligi daraja la pili, basi ni ana uhakika wa 100% kwamba wachezaji walioko ndani ya IS Sports Club wanaweza kucheza level yoyote. Maana yake hata tukiwapeleka championship, tukiwapeleka ligi kuu ya Tanzania inayobeba timu kubwa zaidi, basi wanaweza kuperform na kila kitu kikakaa sawa. Bana, tumalizie kwa kuna baadhi ya timu ambazo hazina ma fitness coach, si ndio?
Ndio.
Kama ulivyozungumza, kuna baadhi ya timu ambazo unakuta head coach ndo huyo fitness coach, ndo kocha wa makipa na vitu kama hivyo. Wanasemaga maji ya huwa yanajitenga na mafuta, si ndio?
Ndio.
Kwa namba moja au nyingine, ukitia maji ukaweka na mafuta, lazima kutakuwa kuna maji na mafuta.
Yeah.
Sasa timu ambazo hazina watu kama nyie zinakosa kitu gani hususan kwa wachezaji wao?
Niweze kusema ni vitu vingi, maana unajua mtu ukiwa unafanya kazi peke yako na ukiwa na wasaidizi ni vitu viwili tofauti. Maana unaweza ukafanya vyote peke yako usivimalize, maana unaweza ukawa labda umechoka au yani ile akili tayari isha stuck tuseme. Kwa hiyo yani unapokuwa na msaidizi haswa ma fitness coach, inakupa mwalimu kwanza upana mkubwa wa kufikiria.
Kazi yako unaifanyaje ukiwa na msaidizi.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, kwa zile timu ambazo hazina fitness coach na watu ambao mnafanya majukumu kama haya, kwa namna moja nyingine inabidi hizi transformation zifanyike ili kuhakikisha kwamba kile kitu kinaweza kwenda sawa. Na eneo la uwanjani, unajua kwenye eneo la uwanjani hasa hapa tunazungumzia professionalism yako kama fitness coach.
Yeah, sahi.
Tunafahamu kwenye squad ya wachezaji kuna eneo la goalkeeper, kuna eneo la backline, si ndio? Kuna viungo wa kati, kuna viungo washambuliaji pamoja na strikers. Ni eneo lipi linahitaji nguvu kubwa sana kwenye fitness? Tunajua wachezaji wote wanahitaji fitness, lakini kuna wale ambao kama fitness coach unaona kabisa ile eneo inabidi niwape tizi fulani ambalo itakuwa zito kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti zaidi ili waweze kutoa kile kitu ambacho wanatakiwa kukitoa kwenye timu.
Fitness ni timu nzima, maana sababu mpaka imeitwa timu ni wote wanategemeana. Kwa hiyo endapo labda ma striker wakawa wapo fiti, afu labda eneo la viungo au eneo la backline wakawa wapo fiti, inamaanisha yani kuna hakutokuwa na usawa, unaona. Lakini timu nzima inapokuwa ipo fiti, yani ni rahisi pia kusaidiana. Unajua mwenzako anapokuwa ameteleza unamsaidia. Kwa hiyo sasa tukisema upande fulani uwe fiti, upande fulani usiwe fiti, yani haitokaa sawa.
Yaani maeneo yote yanahitaji kuwa fiti, lakini hamna eneo ambalo linahitaji nguvu zaidi kwenye hatua ya fitness. Au ni wachezaji wote kwa pamoja wanatakiwa wale dozi moja ambayo inalingana kwa wote?
Hapana. Yeah, timu nzima inabidi iwe fiti. Labda tuseme mchezaji ambaye ametokea injury, kwa hiyo hatakuwa 100% pamoja na wenzake, ufiti wake hautakuwa 100% pamoja na wenzake. Kwa hiyo ni lazima sasa mwalimu wa fitness, ndio maana sasa nasema yani fitness ni kitu muhimu kwenye timu. Maana mchezaji anapotoka injury hawezi kuingia moja kwa moja kwenye timu moja kwa moja akaanza kucheza.
Yeah, kwenye timu moja kwa moja.
Kwa hiyo lazima kwanza wewe kocha wa fitness urudishe level yake ya fitness pamoja na wengine ili wote wawe sawa.
Bana, sasa tumalize jo kwa kuzungumzia swala la tumeona ligi yetu ya Tanzania, si ndio? Kwa sasa hivi, lakini pia tumeona ligi za wenzetu, makocha wengi ambao wanaingia kwenye timu wanaingia na tuseme na teamwork ambao wanakuwa nayo. Unakuta kuna kocha mkuu, kuna kocha msaidizi, kuna kocha wa magolikipa, kuna fitness coach. Mara nyingi kwa sasa hivi tunaona kinafanyika kitu kama hicho.
Ndio.
Utofauti wa kocha mkuu kukutana na fitness coach, alafu wakatengeneza compatibility wakafanya kazi kwa pamoja, na ile ya coach anakuwa tayari yuko na fitness coach wake pamoja na kocha wa magolikipa na watu wengine ambao anakuwa nao. Kuna utofauti kiasi gani? Na wewe ushawahi kupitia situation ya kuwa na coach ambaye una amani naye kutoka timu moja kwenda timu nyingine kama fitness coach?
Bado sijafikia kuwa na kocha ambaye na naye, lakini inakuwa ni jambo zuri kufanya kazi na mtu ambaye ushawahi kufanya naye kazi na mnajuana tabia, yani zile weakness na strength wote mnajuana. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi, maana mnapoenda sehemu lenu linakuwa moja. Lakini ile kwenda kumkuta labda kuchukua fitness coach sometimes, yani siwezi kusema 100%, lakini sometimes yani mpaka mje kuadapt, unaweza kuta sasa kwamba mimi nije kuadapt na kocha fulani tabia, labda the way tuna train au nini, inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini hiyo ya unakuta head coach anakuwa na assistant wake, anakuwa na fitness wake, sijui coach wa goalkeeping.
Yeah.
Mimi nadhani ile inakuwa ni nzuri sababu wote mnakuwa mmefahamiana kwa muda mrefu na mmefanya kazi pamoja. Kwa hiyo nadhani inakuwa ni nzuri zaidi.
Bana, sawa, mimi nikushukuru sana Joe, na tumalize sasa kwa of course wapenzi mashabiki wa IAA Sports Club wanakuangalia sasa hivi kupitia The Scoreboard na wanatamani kusikia neno lako kama fitness coach au mmoja kati ya mtu ambaye yuko ndani ya benchi la ufundi la timu ya IAA Sports Club. Naelekea kwenye ligi inaanza mwezi wa 11, si ndio?
Ndio.
Kama una chochote cha kuambia mashabiki, lakini pia wapenzi, lakini pia na wachezaji wako, najua sasa hivi watakuwa wanakuangalia pia kutokana na kile kitu ambacho tunakizungumza kwa sasa.
Kwa mashabiki kwanza naweza kusema ni watu muhimu sana sana sana. Na mimi nina deni nao mashabiki wa IAA Sports Club.
Yeah.
Yani nina deni nao. Kwa hiyo nawaomba tu yani Waje ligi itakapoanza waweze kufika uwanjani kusapoti timu yao, maana bila wao sisi hatuwezi yani. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao, na naamini watafurahi msimu huu kuliko misimu yote ambayo imepita.
Kote walipopita lazima furaha iongezeke. Kwa sababu nimekusikia wamesema vijana wako vizuri, wanaweza wakacheza mpaka ligi kuu na vitu kama hivyo.
Msimu huu lazima watafurahi sana sana sana.
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, kwa uwekezaji ambao umefanywa na mkuu wa chuo Profesa Elemani Sedoyeka na pamoja na timu nzima ya wale watu wanaomshauri, benchi la ufundi, meneja wa timu na watu wengine wote kwa ujumla, mambo yataenda vizuri.
Sana sana.
Bana poa, mimi nikushukuru sana Julius Benedict Jo. Mimi niwatakie kila laheri na mimi kila kitu kitaenda sawa na tutakuwa tuko wote huko kwenye huo mchaka mchaka kuelekea ligi daraja la kwanza, lakini pia championship mpaka ligi kuu, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Kushukuru sana bana.
Asante.
Bana, tulikuwa na fitness coach wa IAA Sports Club Julius Benedict maarufu kama Joe. Ametueleza vitu vingi sana kuhusiana na fitness ya wachezaji wa IAA Sports Club na sehemu nzima ya fitness, kitu gani hasa ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa wako fiti wanapojiandaa na michezo mbalimbali ambayo.